Ebana, taarifa mpya asubuhi hii ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans imezidi kuweka rekodi kali barani Afrika na rekodi kali mbili ambazo imeziweka klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambazo ndani ya bara la Afrika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika zimezidi kuisogeza juu na kileleni zaidi. Swala la kwanza ni klabu ya Yanga chini ya rais wa sasa Engineer Hersi Said imefanikiwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zinaweza kukaa kwenye poti namba 2 kuelekea kupangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo mnafahamu klabu ya Young Africans katika misimu miwili ambayo imeshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, katika msimu mwaka juzi ambapo ilitolewa katika hatua ya awali kisha ikaingia katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufika fainali, iliweza kushindwa kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika msimu wa pili Young Africans ilifanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya makundi, lakini katika zile poti za kupangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenyewe iliweza kupangwa katika poti namba 3. Tunaposema poti namba 3, kwa wale ambao wanafahamu vizuri historia ya ligi ya mabingwa barani Afrika, zinapopangwa poti, basi poti namba 1 huwa kwa ajili ya zile timu ambazo zinashika renki namba 1 kwa ubora, kwa maana zile top 5, top 4 mpaka top 5. Lakini kwa poti namba 2 pia huwa ni miongoni mwa zile timu ambazo zinashika kwenye nafasi ya 10 bora. Lakini katika zile poti namba 3 na namba 4 ni zile timu ambazo zimekuwa hazieleweki au pengine hazipo katika ubora mkubwa sana, tofauti na poti namba 1 na namba 2. Hivyo kwa timu ambazo hukaa poti namba 1 na namba 2, faida yake kubwa ni kwamba poti namba 1 unapangiwa timu ile ambayo ni unakuta Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi, Petro de Luanda. Lakini poti namba 2 unakutana na timu kama Raja Casablanca au TP Mazembe au timu nyingine kama Al Hilal. Kwa hiyo pale ambapo yanapangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi timu huweza kupata mtu kutoka poti namba 1, kupata poti namba 2, kupata poti namba 3 timu, lakini pia inaweza kupata mtu kutoka poti namba 4 ambaye huwa ni kibonde. Lakini unapopangwa poti namba 3, basi una nafasi, unakuwa na asilimia kubwa ndogo ya kuweza kufuzu hatua inayofuata, kwa maana robo finali, kwa kuwa timu kutoka poti namba 1 unakutana na kigingi, lakini poti namba 2 pia unakutana na timu kigingi. Kwa hiyo poti namba 3 ndio unakuwa wewe na poti namba 4 anakuwa ni kibonde. Young Africans msimu wa mwaka jana wa ligi ya mabingwa barani Afrika walitakiwa wapewe pongezi kwanza kwa sababu kubwa mbili. Sababu hizo ambazo timu nyingi huwa zinashindwa, kwamba walikutana na timu kutoka poti namba 1 ambayo ilikuwa ni Al Ahly, wakakutana na timu kutoka poti namba 2 ambayo ilikuwa ni CR Belouizdad, alafu wao Yanga wakawa poti namba 3, alafu poti namba 4 wakakutana na ile timu kutoka Medeama kutoka Ghana. Kwa hiyo unaona hapo Young Africans walipambana na timu kutoka poti namba 1 na timu kutoka poti namba 2 ambao wote walikuwa ni vigingi, alafu kisha poti namba 3 wakawa wao wenyewe, poti namba 4 wakakutana na kibonde wakakota pointi zao. Msimu huu sasa Young Africans hali hiyo imekuwa tofauti, kwani mpaka sasa kwa zile timu ambazo zinawania kufuzu hatua ya kuingia makundi, Young Africans wana nafasi kubwa sana ya kuweza kukaa poti namba 2, ambayo kama wakikaa poti namba 2 ina maana watakutana na kigingi wa poti namba 1, alafu wao watakuwa poti namba 2, alafu poti namba 3 watakutana na timu ambayo ni size ya kati average, alafu namba 4 watakutana na kibonde. Kwa hiyo ngoja nikusomee kwa mujibu wa gazeti la CAF lenyewe limetabiri tayari timu ambazo zinaweza zikafuzu hatua ya makundi na timu ambazo zitaweza kukaa katika zile poti kuelekea katika michuano hiyo, kuelekea katika kutengeneza makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambazo poti hizo zimekuwa hivi. Poti namba 1 wameweka timu ya Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na Petro Atletico de Luanda kutoka Angola. Al Ahly kutoka Misri poti namba 1, lakini pia Esperance de Tunis wako poti namba 1 kutoka Tunisia, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini poti namba 1, lakini na Petro de Atletico de Luanda kutoka Angola pia poti namba 1. Poti namba 2 na timu ya TP Mazembe, CR Belouizdad, Raja Casablanca na Young Africans. Kwa hiyo utaona hapo Young Africans wameweka katika poti namba 2, poti ambayo inakuwa rahisi kwa timu kuweza kutoboa kwenda katika hatua ya robo finali, kwa kuwa Anakutana na kigingi cha poti namba 1 peke yake, lakini poti namba 2 hawezi kukutana na hizo timu kwa kuwa yeye pia yuko katika poti hiyo. Kwa hiyo Yanga ataepuka kukutana na TP Mazembe, CR Belouizdad na Raja Casablanca, lakini hiyo endapo kama timu hizo zitafuzu katika hatua inayofuata. Lakini poti namba 3 inaundwa na timu ya Pyramids, Al Hilal, Orlando Pirates, lakini pia Jenda Mali kutoka kule Niger. Kwa hiyo hapo utaona poti namba 3 timu Pyramids, Al Hilal, Orlando Pirates ni timu ambazo ukiangalia Young Africans anazimudu. Yaani kupata point kwa Mkapa ni rahisi na kwenda kupata sare ugenini ni rahisi. Lakini kwa timu zile za juu kama Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na Petro de Luanda, hapo ndo unaona ni timu ambazo Young Africans anatakiwa akaze kuweza kucheza nazo. Lakini katika ile poti ya mwisho, poti namba 4, kuna Rangers FC inatoka Angola, umeona timu nyepesi. MC Alger kutoka Algeria, umeona timu nyepesi. Maloja de Roja kutoka Morocco pia ni timu nyepesi, lakini AS FAR Rabat kidogo hawa ndio kigingi. Kwa hiyo utaona kwenye zile timu za poti namba 4 AS FAR Rabat kidogo ndio timu ambayo ni ngumu, labda MC Alger kidogo sana. Lakini kwa stage ambayo Yanga amefikia, unaona kabisa hizi timu poti namba 3 na poti namba 4 kupata pointi kwake ni jambo ambalo limekuwa ni la kawaida kulingana na quality yake. Hiyo imekuwa hata msimu uliopita aweza kukutana na CR Belouizdad, lakini pia akatoboa, akafungwa ugenini, akaja akashinda nyumbani. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya rekodi ambazo klabu ya Yanga inazidi kujiwekea, kwani imepanda kutoka poti namba 3 na inatabiriwa kukaa katika poti namba 2. Lakini pia rekodi nyingine ambayo nilikuelezea hapo awali, klabu ya Young Africans imeweza kuweka rekodi kubwa ya kuweza kufunga mabao mengi katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani klabu ya Young Africans ndio timu pekee ambayo imeweza kufanikiwa kushinda kwa idadi ya mabao 10, aggregate ya mabao 10-0 katika michuano hii ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans imefunga mabao 10 katika michezo miwili. Pyramids wamefunga mabao 8 katika michezo miwili, wanashika nafasi ya pili. Raja Casablanca wamefunga mabao 6, Raja Casablanca wamefunga mabao 7, kwamba Young Africans wameshinda mabao 10, Pyramids wamefunga mabao 9, Raja Casablanca wamefunga mabao 7, Gor Mahia wamefunga mabao 5, Dekadaha wamefunga mabao 5, MC Alger wamefunga mabao 4, Sagrada Esperanca wamefunga mabao 4, Orlando Pirates wamefunga mabao 4, AS FAR Rabat kutoka Morocco wamefunga mabao 3, CR Belouizdad wamefunga mabao 3, Red Arrows wamefunga mabao 3, US Monastir wamefunga mabao 3, ASKO de Kara wamefunga mabao 3, CBE wamefunga mabao 3. Hii ndio timu ambayo watakutana nao Yanga. Commercial Bank of Ethiopia ndio timu kutoka Ethiopia ambayo watakutana na Yanga katika hatua inayofuata. Lakini Al Hilal ya Sudan wamefunga mabao 2, Samartex wamefunga mabao 2, El Merreikh wamefunga mabao 2 na Enugu Rangers wamefunga mabao 2. Kwa hiyo hapo utaona jumla ya timu 54 zilizocheza hatua ya awali, timu 5 hazikucheza. Hii ni kutokana na kanuni mpya ambayo inataka timu 5 pekee badala ya 12 za renki ya juu ubora wa CAF kutoshiriki preliminary round. Kwa kuna timu zile 5 zenye renki kubwa hazijashiriki zile hatua za awali. Timu hizo ni Al Ahly kutoka Cairo, Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda pamoja na TP Mazembe. Petro na TP Mazembe hazikushiriki hatua ya awali kwa sababu zinashika nafasi tatu, timu ambazo zinashika nafasi ya tatu kwa maana ya Zamalek na Wydad Casablanca, wao wapo wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo klabu ya Young Africans bwana imeweza kuweka rekodi hizo, na hapo unaona Young Africans wanazidi kupanda kwa ubora, wanazidi kupanda thamani katika michuano ya kimataifa, na hiyo ni kulingana na jinsi ambazo rekodi wanazidi kuziweka kila kukicha, jambo ambalo huko nyuma halikuwepo kwa klabu ya Young Africans. Hivyo kwa sasa Young Africans wanazidi kuchanja mbuga zaidi na kutoboa katika michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo nikupitishie tu labda rekodi, nikupitishie labda timu ambazo zitakutana katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. CBE watacheza na Yanga, Dekada watacheza na Esperance de Tunis, Gor Mahia watacheza na Al Ahly, APR watacheza na Pyramids, Mbabane Swallows watacheza na Mamelodi Sundowns, Maniema kutoka DR Congo watacheza na Petro Atletico de Luanda, Red Arrows kutoka Zambia watacheza na TP Mazembe, Jwaneng Galaxy kutoka Botswana watacheza na Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini, Enugu Star kutoka Nigeria watacheza na Sagrada Esperanca kutoka Angola, Samartex kutoka Ghana wao watacheza na Raja Casablanca kutoka Morocco. San Pedro kutoka Ivory Coast watacheza na Al Hilal kutoka Sudani. US Monastir kutoka Tunisia watacheza na MC Alger kutoka Algeria. Asco de Kara kutoka Togo watacheza na Mouloudia d'Oradea kutoka Kameruni. Stade Abidjan kutoka Ivory Coast watacheza na Miro FC kutoka Kameruni. Douanes kutoka Mauritania watacheza na CR Belouizdad kutoka Algeria. AS FAR Rabat kutoka Morocco watacheza na El Merreikh kutoka Sudani. Washindi wa jumla watatinga hatua ya makundi ya Champions League. Lakini katika kombe la shirikisho DR Congo, Ivory Coast, Angola na Algeria wameingiza timu zote nne kwenye michuano ya CAF kwa mara ya kwanza. Tanzania timu mbili. Confederation Cup fixture ni kwamba mechi za kombe la shirikisho, Kenya Police watacheza na Zamalek, Stellenbosch watacheza na AS Vita, Jad watacheza na AS Berkane, Al Hilal Tripoli watacheza na Simba, Stade Tunisien watacheza na USM Alger, Askara watacheza na ASEC Mimosas, Al Ahly Benghazi watacheza na Al Masry, Rukinzo watacheza na Safishen, Panasivile watacheza na Stade Malien, Etoile de Fenante watacheza na Enyimba, SB Abidjan watacheza na Jaraaf FC, Lunda Sul watacheza na Sekhukhune, Bravos watacheza na Saint Lupopo, Black Bulls watacheza na Gosto do Otoho, Orapa watacheza na Dynamos na Ostramen watacheza na Constantine. Timu 40 zilizoshiriki hatua ya awali na timu 12 za juu kwenye renki ya CAF kwa timu za shirikisho hazikushiriki Premier Round kwa mujibu wa kanuni mpya. Timu ambazo hazikushiriki ni Zamalek, Berkane, Simba, USM Alger, ASEC Mimosas, Stade Malien, AS Vita, Al Masry, Safien, Enyimba, Sekhukhune na FC Lupopo. Bwana, hizo ndio rekodi na takwimu za mechi za CAF kuelekea hatua inayofuata ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, bila kusahau rekodi ambazo klabu ya Young Africans ambazo zimeweka mpaka sasa kwa msimu huu.